Habari za saizi mabibi na mabwana, ni bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo nataka nikupe elimu ili upate kujua ni majini wa uganga wanapomuingia mtu, wanapoanza kupanduka katika mtu ambaye anaotakiwa kuwa mganga, ni dalili gani atakazozipata, ni tabu gani atakazozipitia, changamoto zipi atakazokutana nazo, lakini ni hatua gani aweze kuchukua ili aweze kutoka katika hiyo changamoto aliyokuwa nayo. Na naamua kuweka elimu hii kwa sababu najua majini wa uganga waliochanganyika na mizimu ya asili inayotaka mtu kumfanya mtu awe mganga, mara nyingi ikiingia ndani ya mwili wa mtu, mara nyingi huyo mtu anakuwa ni mgonjwa, anaweza akapata magonjwa yakawa yanamsumbua sana, anaweza akapata hata kichaa, anaweza akapata hata uenda wazimu, anaweza akawa ni mtu anayezurura na kuongeaongea hovyo. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu wasipopata tiba sahihi, wasipopatikana mtaalamu mwenye kujua kitu kinachomsumbua, waganga wengi wanaweza wakajua huyu mtu amerogwa, na watakapojua mtu huyu amerogwa watamshughulikia kama mtu aliyerogwa, lakini kumbe ni mtu ambaye ana mizimu na majini wanaotaka uganga. Kwa hiyo mimi Dr. Imani Mandoto nitamesheni hapa baadhi ya dalili ambazo zinazomaanisha kwamba ukiona dalili hizo, ama ukiona mtoto wako ama ndugu yako ama rafiki yako anasumbuliwa na dalili hizo, basi ukae na kujua huyo mtu anasumbuliwa na majini wa uganga na anasumbuliwa na mizimu ya uganga, na huyo mtu anatakiwa afike kwa mtu anaitwa Madi. Huyo mtu ni mtu anayeweza kumtawazisha mtu, kumjua mtu karama zake na kuibua karama huyo mtu, kumfanya mtu kuwa mganga. Na miongoni mwa mtu huyo ni mimi Dr. Imani Mandoto unayeniona hapa, na nitakupa elimu kwa sababu kitu ninachokizungumzia hapa nakifahamu, kitu ninachokizungumzia hapa nakijua, na ninajua kabisa kwamba kinawatesa watu wengi kwa kuto kupata wataalamu wenye ujuzi na maarifa sahihi. Na ieleweke, kipindi hichi nimekifanya mahususi kabisa kwa wale watu wanaohangaika na kuteseka, wanaoteswa na mizimu. Kama wewe unahangaika na unateswa na mizimu, basi sehemu sahihi ni kuja kwangu mimi Dr. Imani Mandoto, ndio nina elimu ya kuweza kujua vitu hivi vinavyohusiana na majini na mizimu, na nitakusaidia kwa ukaribu na hakika utaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo wakati wowote utakapoanza kuona kuna ndugu yako, kuna rafiki yako, mkeo au mume wako ama mdogo wako ama kaka yako anapandisha majini, yani majini yanapanda katika mwili wake, wengine wanaweza wakaita mapepo, lakini yale kimsingi yanakuwa ni majini. Mtu anapopandisha yale majini anakuwa anapiga makelele, anawehuka, anakuwa kama kichaa, anavunja milango, anavunja vyombo, hata ukimfungia ndani anakuwa na nguvu za ajabu. Na huyo mtu anakuwa na nguvu za ajabu, hata ukitaka kumshika hivi unakuwa hauwezi kumshika, hata kama huyo mtu akiwa ni mdogo, anaweza akashikwa na watu hata 10, 15 na wasiweze kumzuia. Ukianza kuona dalili hizo, uelewe kwamba huyo mtu anasumbuliwa na mizimu ya uganga na majini wanaotaka uganga, na mtu huyo ni indicator ya kukuonesha kwamba mtu huyo ana nguvu ya kuwa mganga na anatakiwa apate mtu wa kumtawazisha na kumtawaza kwamba kuwa ni mganga wa jadi ili aweze kusaidia watu. Aina ya pili utakayoiona, mtu huyu anapopandisha hawa majini anakuwa anaangalizia watu, yani akipandisha anaeleza matatizo ya watu, na au wakati mwingine anakuwa kule kuangalizia kwake watu ni kama anaolopoka, anaeleza nyumbani hapa pana shida hii, huyu ana shida hii, pale kuna kitu hiki, au anapandisha anakwenda sehemu anakuwa kama anayetafuta kitu fulani alichokipoteza. Au wakati mwingine unaona anapandisha hao majini anakimbia polini, wakati mwingine anakimbia kisimani, ama anakimbia mtoni, ama anakimbia alafu anakwenda kuanguka kwenye nyumba ya mtu. Ukiona dalili hizo pia ujue kwamba huyo mtu anasumbuliwa na majini wa uganga. Na mtu anayesumbuliwa na majini hawa wa uganga, hakuna njia nyingine ya kumsaidia. Njia zipo mbili tu. Kama ni mtoto mdogo sana, ina maana kama ni mtu ambaye bado anasoma au bado yuko kwenye elimu za sekondari au shule ya msingi, ina maana huwa kuna kitu kinachofanyika, wale majini na ile mizimu inafungwa kwa muda ili aweze kupata kimo, ili aweze kumaliza shule ama aweze kumaliza jambo alilokuwa analisomea. Lakini njia nyingine ya pili sasa ni mtu kuanza mchakato wa kuweza kutengenezwa ili kuweza kuandaliwa kuwa mganga, na njia za kufanya zipo nyingi sana, ikiwapo mojawapo ni ya kuwapandisha wale majini na kuwafusha nyungu ya mwevumbulo. Nyungu hii inakwenda kuwatuliza wale majini na kuwavunja nguvu ili waweze kutulia, ili waweze wasiweze kumsumbua huyo mtu. Lakini kitu kingine ni kuweza kushikwa kichwa huyo mtu ama kushikwa sikio ili kusemewa mambo ya kiganga na kutulizwa. Na ndio kunapatikana kitu kama huu usinga, anakuwa kila anapopandisha anapigwa pigwa nao kichwani hivi kwa ajili ya kuweza kumtuliza. Atakapotulia wale majini wataulizwa na wataweza kusema na watasema wanachotaka. Kitu kingine cha kuzingatia, mtu anayetaka kupewa uganga hachaguliwi fundi.
Yaani kuna uwezekano mtu akawa ana majini mkampeleka kwa mganga A kwenda kusaidiwa, lakini baada ya majini wale kutulia, kutafanyika ngoma au tambiko fulani ambao wale majini au ile mizimu yenyewe itasema, yatakiwa ichague yenyewe kwamba mimi fundi wangu anaonipa uganga au anaotakiwa kunitawazisha niwe mganga ni fulani. Na majini wakichagua wenyewe fundi, faida zitakazopatikana ni mbili. Faida ya kwanza, hawa majini watakuwa wana furaha, kwa hiyo muda mwingi watakuwa wana mletea huyu mtu ndoto za kazi yake, wanamuelekeza dawa. Lakini kitu cha pili, huyu mtu atapata nguvu ya kuweza kuagua wale majini wake, watakuwa wako radhi, kwa hiyo watafungua ile kalama yake na atakuwa ana uwezo wa kuweza kuagua. Lakini ukiwalazimisha wale majini kuwachagulia mganga, hata kama huyo mganga atampa huyo mtu mkoba, kitu cha kwanza huyu mtu anaweza akapewa uganga, lakini asiwe na zile nguvu za kiganga. Sasa hawa wale majini huwa wanakasirika, kisha wanafunga. Huyu mtu anakuwa ni mganga lakini haagui, mganga lakini hana wateja, ana vibuyu lakini hajui wala haoteshwi dawa. Kwa hiyo wakati wote hata kama wewe ni mganga, labda ulisaidiwa na mtu akakupa mkoba, lakini ule mkoba uko nao ndani, haujui uagueje, watu hawaji uague, wewe mwenyewe hujielewi. Ukipandisha majini, wale majini hata hawajai vizuri kwenye mwili wako, unakuwa bado unajitambua. Yaani kuna watu wana majini, lakini wakipandisha wale majini wanakuwa bado wanajielewa kama wao ni watu. Na wakati unapopandisha jini unakuwa hujielewi, ndio unapata jini tunasema limeluhani au sharifu anakuwa amejaa. Kwa hiyo kuna watu ambao wako 50-50, wako nusu nusu. Kwa hiyo wanakuwa hawajielewi na hawapati nguvu zile za kiganga, kwa sababu ile karama inakuwa imefungwa na wale majini, kwa sababu walilazimishwa kuweza kupelekwa kwa mganga ambao wao sio waliomchagua. Kwa hiyo kama wewe ni mtu labda ulipitishwa katika njia ambazo zimekuwa vice versa, sasa haupati kile ulichokuwa umekikusudia, una mkoba lakini hauagui, umepewa uganga lakini hakuna hata mtu anayekufuata umsaidie, na hata ukiwasaidia watu hawafanikiwi. Elewa hiyo ni pituko ya njia iliyokuwa imetumika, ilitumika tofauti. Lakini ukija kwa Dr. Imani Mandoto nitapata kukuongoza. Na kama wewe ndio kwanza majini wanakusumbua, una mtoto wako anapata mawengazimu, yuko kama kichaa, yuko lafu lafu, anapagawa, anachanganyikiwa, usiwe na wasiwasi, mlete kwa Dr. Imani Mandoto tupate kumsaidia. Hiyo ni mizimu ya uganga ambayo inayokuwa inampandukia, na ukija kwangu mimi Dr. Imani Mandoto tutapata kumsaidia. Nadhani utakuwa umepata elimu ya kutosha ya kuweza kujua dalili ambazo zinazoweza kumkumba mtu anayeanza na mikoba ama na majini wa miuganga au anayeanza na mizimu ya uganga, na umeshajua pia njia ya kuweza kumpitisha ili usije ukamkwamisha katika karama yake hiyo. Ni bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Kama unataka kunifanyia mawasiliano ili nikuongoze, ili nikusaidie, namba ya simu ya Dr. Mandoto ni 0655942428. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu, uendelee kulike na uulize maswali kwa kucomment, nami nitakwenda kukujibu na nitaweza kukuelekeza. Asante, karibu Tanga tuweze kukusaidia.